Alhamdulillahi hamdan kathira wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika iman, Ramadhani ya 16 tunaingia katika nusu ya pili ya mwezi huu. Insha Allahu Taala nitazungumzia kuwalisha majirani. Mtu anashangaa kwa nini tunasema kuwalisha majirani. Je, miezi mingine hatufai kuwalisha? Jawabu ni kwamba tunafaa kuwalisha majirani muda wote, lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa ni mwezi wa fursa, basi tunakumbushana, sababu lengo letu kubwa ni kukumbushana mambo ambayo yawezekana miezi mingine tuliyafanya au tumeyawacha, ila katika mwezi huu tukiyafanya yakatufanya tuendelee kuwa na kheri zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali anaonyesha umuhimu wa kukaa vizuri na jirani, na hata anasema kwamba Jibril aliendelea kuwa anamuhusia sana kuhusu jirani mpaka akawa Mtume anadhani annahu sayuwarithu, kwamba atapokufa kwamba jirani atakuja amrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuja baadaye katika warithi wake aje kuwa jirani, yani katika fikra, kutokana na jinsi Jibril alivyokuwa anamuhusia sana kuhusiana na jirani. Sasa katika moja ya mambo ambayo ni muhimu ni chakula. Unajua chakula, na hasa kama ikiwa ni Muislamu mwenzako, ndio inakuwa aula zaidi, maanake anakuwa na haki zaidi ya majirani wengine. Sasa majirani wanagawanyika, si muda wake, lakini muda, jambo kubwa ni kwamba jirani akiwa Muislamu anazidi kupata daraja ya pili. Madaraja ya mwanzo kuna jirani ambaye ni ndugu na ni Muislamu, na daraja ya pili yupo jirani si ndugu lakini ni Muislamu. Daraja ya tatu yupo jirani ambaye ni jirani tu, sawa, si Muislamu na si ndugu. Sasa huyu ni daraja ya pili, kwamba ni Muislamu halafu ni jirani yako, na akiwa ndugu ndo zaidi daraja zinazidi kuongezeka. Mtume anasema la yu'minu ahadukum, sawa, hajaamini mmoja wenu. Man bata, sasa Mtume alisema mara tatu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Mtume anaapa, namwapa Allah, hajaamini, hana imani, hana imani mtu huyu. Mtume masahaba akasema nani? Qila mani ya Rasulullah. Masahaba akasema ni nani huyu ambaye unamsemea mara tatu kwamba hajaamini? Anasema man bata shabaana wajaruhu jai'un wa huwa ya'rif au huwa ya'lam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye atakayelala shabaan, ameshiba mashallah, na jirani yake ana njaa, naye anajua kwamba jirani yangu hali yake taabani. Maana yake kujua si lazima ujue kama amelala na njaa, kwamba ujue kwamba huyu ni jirani yangu, ni mtu mwenye hali dhaifu. Maanake watu wanaolala na njaa ni watu ambao ni dhaifu. Sasa ukishajua jirani yako ni dhaifu katika hali, kama ni fakiri, basi wewe ukalala umeshiba, utakuwa huna imani, imani yako ina mushkili. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan unaweza kuona namna gani watu wanakula vyakula mpaka wanatupa. Umefahamu? Kila aina ya chakula kipo katika meza yake, lakini je, jirani yake vipi? Jirani yake Muislamu mwenzake. Maanake Muislamu jirani, ukitazama falsafa ya ujirani, sisi sote ni majirani. Maana ukiambiwa jirani mathalan nyumba 40, labda kushoto 40, kulia 40, mbele 40, nyuma, haunafika wapi hapo? Na pale unapoishia wewe, naye pia na jirani yake. Maanake sisi wote ni jamii, tunaishi kama majirani. Umeshajiuliza au umeshawahi siku hata moja kupata hisia zozote kwamba wewe unaposhiba vile jirani yako yupo ambaye hajala? Kuna watu wanafunga daku zao, subhanallah, ni maji, na iftari yao haijulikani ni nini. Wewe unapata vipi jeuri au unapata vipi utulivu wa nafsi na imani kama kweli unayo ya kuweza kulala na kuamka na kuendelea na saum bila kukagua hali za jirani zako? Lazima tuhakikishe ndugu zangu katika imani tunafanya hili jambo. Tunazo siku 14, inawezekana huko nyuma hukufanya, basi anza sasa hivi. Hasa ndani ya siku hizi 14 ukaendelea nazo, na hata baada ya Ramadhani ukawa tayari umejenga alhamdulillah tabia njema ya kuweza kuangalia majirani zako. Tujitahidi sana tuwalishe majirani, na hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuwasaidie iftari, tuwasaidie daku zao, tuwasaidie chakula chao wapate kula. Allah atatupa tu, kwa sababu hakuna kinachopungua kwa sadaka. Unapotoa sadaka kinazidi. Umefahamu? Ndio kheri inayopatikana. Mtu asikae akaona mimi hapana. Nenda kamlishe jirani yako. Tulishane majirani. Na wale wenye uwezo zaidi Allah amewapa, basi wawalishe wengi zaidi. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
Umefahamu? Mwenye kuwa na kipato kikubwa toe min saati, kwa kipato chake. Lakini man qudira alayhi rizquhu, yule ambaye mashallah kama mwenzangu na mie, basi falyunfiq mimma ataahu Allah, atoe kile ambacho Allah amempa. Kama ni kidogo ampe kidogo chocho, lakini mwekingi atoe. Basi kila mmoja katika hili angalie sana. Mimi nimeangalia sana upande wa majirani, lakini maudhui ni nyingi. Unaweza kuangalia mayatima, unaweza kuangalia watu wengine. Mimi nimetaka kwanza majirani, kwa sababu ndio ambao tuko nao. Mtu kama anashindwa kuangalia mtu wa karibu yake, maana yake wa mbali hataweza. Tuanze na majirani inshallah, na itafunguka milango mingine. Ndugu yenu katika imani al-akh al-ustadh Maulid Adam Shaaban, shukran